Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Alhamisi. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Injili tunaipata kwa mwinjili Mathayo sura ile ya 13 aya ya 10 hadi ya 17. Nitaisoma. Wanafunzi walimwambia Yesu, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao yameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 tunakutana na habari za wana wa Israeli ambao wamesafiri miezi mitatu jangwani hadi wakafika katika jangwa la Sinai. Jangwa katika Biblia ni mahali ambapo hakuna binadamu aliyekuwa anaishi. Jangwa ni mahali ambapo walikuwa wanaishi mapepo na majini. Jangwa ni mahali ambapo huwezi ukapanda mmea ukaota, ni mawe matupu. Na katika hilo jangwa la Sinai ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu alikutana mara ya kwanza na Musa aliyekuwa anachunga wale kondoo wa baba yake mkwe Yethro. Tunapata habari hizi kitabu cha Kutoka sura ya 12. Na ndipo Mwenyezi Mungu sasa alipojitokeza mbele za Musa kwa moto ule ambao ulikuwa unawaka kwenye kile kichaka, yaani kichaka ambacho kilikuwa hakiteketei, kinawaka moto. Na Mwenyezi Mungu baada ya kuweza kuongea na Musa akamwambia, hii itakuwa ni ishara kwako kwamba umewatoa watu wangu kutoka Misri, mtamtumikia Mungu juu ya mlima huu. Kwa hiyo Musa alikuwa ana jukumu la kuwapeleka wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu, waende wakamwabudu Mungu katika ule mlima Sinai ambapo yeye mwenyewe alikutana na Mwenyezi Mungu katika ule moto wa kichaka. Na ndiyo maana basi Mwenyezi Mungu katika kuweza kuwatoa wana wa Israeli wanapoenda katika ile nchi yao ya ahadi, hawakupita katika ile nchi ambao walikuwa wameizoea, ambayo wangetumia muda wa wiki tatu na nusu ungekuwa wameshafika kwao, bali aliwaelekeza waende jangwani kwenye mlima Sinai, waende wakamwabudu Bwana, wakamwone Bwana, na Bwana ashuke wamuone, ndipo waweze kuingia katika ile nchi ya ahadi. Ina maana gani? Katika safari yetu ya maisha ambayo tuko nayo, na sisi pia tuko safarini kwenda mbinguni kwa Baba. Na katika safari ya kwenda mbinguni kwa Baba tunapita katika jangwa, jangwa lenye ukame. Mara ya kwanza nilivyoanza safari ya maisha ya kiroho, nilikuwa najisikia uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ulipokuwa unaanza Ukristo, ulijisikia uwepo wa Mwenyezi Mungu sana. Uliimba nyimbo nyingi sana za ushindi, kama vile wana wa Israeli walivyoimba zile nyimbo za ushindi baada ya kuvuka bahari ile ya Shamu.
Kwamba Bwana ametukuka. Na baada ya hizo tulivyoanza safari kusonga mbele, ndipo ukaanza kutokea ukame. Tunapita katika jangwa, unapanda vitu havioti, unafanya maombi lakini hupati kile unachokihitaji. Katika nafasi hii ambayo tuko nayo, kumbe Bwana anatupeleka mahali ambapo hakuna kitu kingine chochote kile mbele yangu, hakuna binadamu mwingine yote mbele yangu kwenye jangwa isipokuwa mimi na Mungu peke yake niweze kumwabudu. Na hawa wana wa Israeli waliweza kupata nafasi nzuri ya kwenda kukutana na Bwana katika mlima Sinai, kwa sababu tayari Musa alikuwa ameshafika mahali pale, akawa amekutana na Bwana. Tunahitaji viongozi wa kiroho ambao wao wenyewe kwanza wamefika katika uwepo wa Bwana, wamekutana na Bwana, wamemuona Bwana, ndipo baadaye waje wawachukue hao watu wengine wawapeleke mbele za Bwana. Kiongozi wa kiroho ambaye hujafika mbele za Bwana kama Musa alivyokuwa amekutana na Bwana katika kile kichaka, kama hujafika mbele za Bwana, umeonja uwepo wa Bwana, huwezi ukawapeleka watu. Utawapeleka watu katika maeneo ambayo si ya Bwana. Tupo katika nyakati ambazo watu wengi hawapendi kuingia katika jangwa, katika ukavu, mahali ambapo hakuna faraja, mahali ambapo ni Mungu peke yake, wewe na Mungu. Tupo katika kipindi ambacho tunatamani viongozi wa kiroho watupeleke katika mahali ambapo kuna shamra shamra, mahali ambapo kuna mafanikio. Hata kiongozi wa kiroho akitoa mahubiri, lazima ahubiri mafundisho ambayo yatawafanya watu wafurahi, si mahubiri ambayo ni makavu, ambapo yanakueleza ukweli huo. Wana wa Israeli wakafika pale katika mlima Sinai ili waweze kukutana na Bwana. Bwana anampatia Musa masharti. Sharti la kwanza anasema hivi: waandae watu hawa, kwa maana mimi nitakuja katika wingu zito, na watu hawa watayasikia yale nitakayoweza kuyatamka. Bwana akamwambia Musa, watakase watu hawa kwa muda wa siku mbili, leo na kesho, wazifue nguo zao, wawe tayari, siku ya tatu nitashuka. Ili kuweza kukutana na Bwana, wana wa Israeli ilibidi watakaswe, wazifue nguo zao. Bwana ni mtakatifu sana. Katika Biblia neno kutakasa ni kutengwa. Unatengwa kutokana na matumizi ya kawaida. Kwanza walizitenga siku mbili za maandalizi kuja kukutana na Bwana, wakajitakasa, wakajitenga na mambo mengine, wakazifua nguo zao. Kwa nini walijitenga? Walijitenga kwa sababu walikuwa wameshikilia vitu ambavyo havikuwa vya kimungu, na kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia wanapoenda katika mlima wa Bwana wasiende na kitu kingine chochote kile mbele zao, wala mnyama asionekane, wala mwana mbuzi asionekane, bali wao wa peke yao ndio waweze kuonekana na Mwenyezi Mungu. Tunapoenda mbele za Mwenyezi Mungu, hatua ya kwanza kabla sijaanza ibada lazima nijitakase. Na ndio maana katika ibada ya misa takatifu tunaanza hatua ya kwanza na kuungamia Mungu Mwenyezi. Ninajitakasa, ninajimamanua, ninawatenga, ninajitenga na mambo mengine yote. Nikishajitenga na mambo mengine yote, ndipo sasa nakuja kukutana na Bwana katika neno lake. Wana wa Israeli walimtii Musa kwa yale ambayo alikuwa amewaambia. Walijitenga, wakajitakasa, wakakutana na Bwana. Tupo katika kipindi ambacho watu wengi hawapendi kujitakasa, hawapendi kujitenga na mambo mabaya, hawapendi kufanya toba kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Hata maombi yanayofanyika, hata sala zinazofanyika, sala katika maeneo ya kujipatanisha na Mwenyezi Mungu ni kidogo sana. Ni ngumu sana kuweza kumwona Bwana. Ni ngumu kuweza kukutana na Bwana kama sijatumia muda wa kuweza kujitakasa, kujitenga na mambo ambayo ni mabaya. Wana wa Israeli walitumia siku mbili wakafua mavazi yao. Kwa nini walifua mavazi yao? Vazi linaleta utambulisho. Huwezi ukaenda mbele za Mwenyezi Mungu umevaa mavazi ya uwanjani, kwenda mavazi ambao wanacheza kwenye mipira ya mguu ndio ukavaa mavazi ya kwenda kanisani. Haiwezekani. Huwezi ukavaa mavazi ya kijeshi ukaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Kila vazi lina eneo lake. Kwa hiyo vazi Ambalo tunalopaswa kuweza kulivaa mbele za Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuvaa mavazi ya sifa, mavazi ya utukufu, na hayo mavazi amesema lazima tuyaoshe. Na kipindi hiki mavazi yetu yote yataoshwa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana wataalamu wa mambo ya kiroho wamesema kwamba sioshwi dhambi zangu ila kwa damu ya Yesu. Na mavazi yetu yakioshwa, mavazi yale ubatizo yakioshwa kwa damu ya Yesu, yatakuwa ni meupe. Na ndio maana mbinguni tutaingia tukiwa na mavazi meupe ambayo yameoshwa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Walivyofanya matendo haya, ndipo Bwana akashuka, akashuka katika wingu, akashuka katika moto, na moshi ukawa ni mwingi. Ule utukufu, ule moto ambao ulikuwa umeshuka kwenye kile kichaka cha Musa, ndipo ulishuka sasa katika ule mlima Sinai. Musa akanena na Mungu na Bwana akamuitikia kwa sauti, na baadaye Bwana akamwita Musa akapanda mlimani akaenda kuongea naye. Tumuombe Mwenyezi Mungu atutie nguvu kwamba tunahitaji viongozi ambao watatuongoza mpaka katika mlima wa Bwana, watapanda katika mlima wa Sinai, wataweza kuongea na Bwana kwa ajili ya mambo mazito ya nchi yetu. Na sisi wenyewe pia ambao tunaobaki huku baada ya kuweza kumwona Bwana, tujitakase, tufue mavazi yetu kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na baadaye pia tukubali kutembea katika njia ya jangwa, mahali ambapo hakuna faraja yote, ili tuweze kukutana na Mwenyezi Mungu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.